Mtu mkubwa akielezwa kwa uchache humempunguzia cheo chake. Alam tara anna saifa yanqusu qadruhu idha qila hadha saifu khairu min al-asa. Wa maana na Alhabib Muhammad Adnan Al-Ahdal hatuwezi kumweleza, tumemaliza kidogo ziarani, tumemaliza kidogo hapa. Mpango uliokuweko ndugu zetu wa rekodio wote wawili watakufanya bidii wasajili tarikhi za ulamai wetu mbalimbali. Nimefurahi kwa Said Ahmad Mansab ameanza kuwakusanya karibia 40. Inshallah amalize, tushirikiane kwa sute tuwasajili watu wetu wakubwa. Alhabib Umar bin Smith alikanena amefikiria milionia wako Misri na Hadramuti, na kwetu pia milionia wako. Basi mamilioni yetu tueleze ni kina nani? Alhabib Muhammad Adnan Al-Ahdal una mengi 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 sana, manake tumesoma kwake hapa darasa, tumehudhuria darasa zake za Ramadhani miaka, na wazee wetu walikihudhuria, Alhabib Ali Badawi alikihudhuria, Sharif Said Kiama alikihudhuria. Ajabu ya darasa yake alikuwa yeye hana saa la ya mfuko la ya ukutani, akitia Fatiha saa 4 hugonga msikiti siku zote. Al-Fatiha utasikia saa 4, ikiongezeka dakika 5 siku hiyo kuna mambo makali sana. Basi hapa takoma, lakini nitataka kisa kimoya. Said Hussein Badawi yuko, kuna mgeni wake alikuja tukawa darasani, kaambia ukiwaza aya yoyote soma nani ataisoma. Said Hussein kawa hataki kwa sababu kumtunga ule mgeni. Mimi kaambia yeye asome walladhina yaknizuna dhahabu wal fidda darasani. Tuketi pale mwisho wa darasa, kuna wengine wapinga mawali, hawakubali daraja za mawali, hawatapata adhabu kama wale wasiotoa zaka alonena Mwenyezi Mungu, na kabla kupata adhabu wataona moto, wataona kipinduliwa kitandani, wataona zituko, kwa sababu wao wapinga mawali. Ni kama wale wasiotoa zaka, walladhina yaknizuna dhahabu wal fidda, Fatiha. Ule bwana kahutetema, akauliza kama mtu ni hatari. Yaliyoeleza mwanzo ndio naonao mimi, na pale nilipotoa hii aya nikafikiri hayatakuwa haya mambo, amenikashifu hata kuinuka mimi siwezi. Basi sio kama hizo ni nyingi, na tumeyaona mengi. Mungu atupe baraka zake na siri zake. Hapa tukimaliza, ndugu zetu wa Zanzibar walitoka Unguja kwenda Pemba walipatikana ajali kubwa, na wote walikuwa ni Waislamu waenda kwa mambo ya Kiislamu. Karibu watu 200 wamezama, wamekufa. 165 wamepatikana, wengine hawapatikana. Na makosa walipakia watu zaidi, meli mpaka watu 600, wao wakapakia 830 kwa sababu ya tamaa, wamekufa wote. Katika hao ndugu yetu Salim Ali, dereva wetu maarufu, atembezao ndani ya Tanzania, na ni mtu mzuri sana katika watu wa kazi, amefiliwa katika jahazi hiyo na watu 18. Mtu mmoja afiliwe nyumbani kwao watu 18. Leo kafiliwa na kuku 18, huo ni msiba namna gani? Kuku 18 toka fa ghafla. Leo afe wajomba zake, ndugu zake. Basi hapa tusomeni madarasa ya Qur'an Karim, tuwarahamu Waislamu wote waliokufa katika ajali hiyo na katika ajali nyingine. Kama kuna Waislamu wamekwenda kiuislamu, na kuna ajali nyingi zimetokea. Kuna wengine ambao wamekufa kwa tembo la haramu, kuna tembo la halali jamani, hati kuna khamri. Tembo la haramu lipe liwalo, kama hukufa umelewa tu, huo ni halali. Qatalahumullahu anna yufakuna. Hawa waliokufa kwa tembo basi yuhsharu wa huwa yatahassal khamra wa yadkhulu an-nar wa huwa yatahassal khamra. Basi lakini hawa waliokufa kiuislamu katika ajali zozote zilizopatikana, Mwenyezi Mungu awarahamu. Waliokufa kinyume na Uislamu tumwatia Mwenyezi Mungu afanye atakalo, shauri yake. Lakini hawa ndugu zetu wa Kiislamu, hasa hawa baina Unguja na Pemba hawa, Mwenyezi Mungu awarahamu na turahamu na sisi, amrahamu na shekhe letu Alhabib Muhammad bin Adnan bin Abubakar Al-Ahdal ambaye kwamba ni umda katika amu, awarahamu na waliokufa Hadramuti, waliokufa kila mahala kama tuliowataja Habib Ali bin Muhammad bin Shihab na kila amwati almuslimina na mashekhe zetu Hao waliokuja leo tupata bahati kubwa kupata mashekhe wakubwa sana na kushirikiana na sisi liawali mara katika hadhara kama hizi. Mwenyezi Mungu ajalie ile maungamano yetu, itisali yetu ni daima inshallah, tena mustamiri ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapa tutasoma Ikhlas dasha na muawidhateni, tumalizie dua inshallah, tumalize majlisi yetu na ile karamu iendelee baada al-kalam, karamu baada al-kalam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir